Bride of Life Secondary School iliyopo halmashauri ya Iringa Kidete Mgera, kilomita 10 kutoka Iringa mjini, yenye usajili namba S4738 inatangaza nafasi za kidato cha kwanza mwaka 2021. Shule ni ya kisasa yenye walimu waliobobea na wenye uzoefu wa kimataifa. Ni shule ya bweni na kutwa. Shule ina mazingira mazuri na tulivu. Usafiri wa kwenda na kurudi kwa wanafunzi wa kutwa. Fomu za kujiunga zinapatikana Mbeya Infinity Petrol Station, Mafiati. Iringa zinapatikana Masoko Tours, ofisi zipo karibu na Dodoma Old Road, Mkimbizi Dairy Bread. Ipogolo zinapatikana Tawakari Petrol Station. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 362 536, 0754 041 875 au 0765 521 966. Waweza kutembelea kwenye website yetu www.blss.tz.co. Nyote mnakaribishwa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeonyesha kwa vitendo kuongoza taifa na kufikisha maendeleo kwa Watanzania wote bila kujali tofauti za kidini na ukabila. Ameyasema hayo leo Jumanne alipomwakilisha Mheshimiwa Rais Samia katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba mkoani Kagera.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu aingie madarakani ameonyesha kwa vitendo kuongoza taifa letu na kutoa haki bila kuzingatia tofauti za kidini, ukabila na maeneo, ili waja wote wajaliwe furaha, upendo na mshikamano.
Waziri Mkuu amewataka waumini wa dini ya Kiislamu nchini watumie maadhimisho hayo kama fursa muhimu kuyasoma na kuyatafakari kivitendo maisha ya Mtume Muhammad katika mfumo wao wa maisha kila siku.
Na maadhimisho haya kwetu sisi ni fursa muhimu kuyasoma na kuyatafsiri kivitendo maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mfumo wetu wa maisha ya kila siku ili kuyafanya maisha yetu yawe bora zaidi hapa duniani. Tafakuri hiyo ituwezeshe kuishi maisha ya undugu, tupendane, tuheshimiane, lakini pia tushikamane miongoni mwetu Waislamu pamoja na Watanzania wote kwa ujumla wake. Ndugu waumini na Watanzania wenzangu, kupitia Qur'an tukufu tunajifunza kuwa ujio wa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalileta nuru, yalileta wema, yalileta ubora na ustawi wa jamii katika jamii iliyokuwa inaishi kwenye ujinga, dhuluma na kila aina ya ukandamizaji wa haki kwa wanyonge.
Akizungumzia suala la amani na utulivu, Mheshimiwa Majaliwa amesema amani ni tunu adhimu ambayo Mwenyezi Mungu ametukirimia, kwani kuishi kwa amani ni kumfanyia ibada Mwenyezi Mungu. Naye Katibu Mkuu wa BAKWATA Sheikh Nuru Jabir ameipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Samia kwa namna inavyohudumia wananchi kwa kutoa takribani trilioni 1 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linaendelea kuipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna inavyoendelea kuongoza nchi katika misingi ya katiba, sheria, huku ikijali maslahi mapana ya wananchi. Tunamshukuru kwa miradi mbalimbali ikiendelea, lakini kipekee kabisa tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa hivi karibuni kuelekeza takriban milioni trilioni 1.3 katika miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo itakuwa inaenda kuathiri wananchi katika sekta ya afya, elimu na uchumi.
Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa BETE TV, lakini pia kuwashirikisha wengine wa subscribe chaneli yetu.